Yai. Kwa hiyo nikajiongeza moja kwa moja, kutokana nimepewa kazi ya kupasua haya mayai, labda itakuwa mpaka utajiri wangu unapokolea, itakuwa hii ndio shughuli yangu, hakuna shughuli nyingine yoyote. Ngoja nimepewa masharti mepesi tu haya ya kupasua mayai natajirika. Kwa hiyo nimejiongeza na nikafahamu nini kinaendelea, kwa nishazunguka kwa waganga, kwa hiyo nikanajua kajua tu labda itakuwa swala kujiongeza toka ndo hivi hivi dawa zake. Basi kweli ka saa 7 napasua, saa 10, saa 10 kweli mambo yakaanza kuwa mambo. Kweli mchanganyo unaendelea machungwa pale, kasa nikamweka yule rafiki yangu ambaye Rashidi Waji na yule. Nikamwacha aendesha biashara ya machungwa. Yaani kazi yake akatoa, bwana blaza, mzigo umekata. Hapo kwa sina mpango wa simu kutumia simu kwa sababu kwa sitaki masuala ya simu. Bwana blaza, machungwa amekata, naagiza mzigo naingia. Kweli nikajenga hadi banda eneo hapo barabarani, maana kwa watu nikatu meza. Nikaweka banda ambao kwamba muda ukifika machungwa naweka mle bandani, tofauti na kwenda kulaza kwenye banda la mtu. Kweli hivyo hivyo nimeenda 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 na biashara yangu imeenda. Ikasa ikafika kipindi sasa mimi nikanaagiza mzigo kutoka mkoani kuleta pale sokoni, ambapo hata biashara wadogo wadogo wakanachukulia kwangu mimi ule mzigo wa machungwa, na mwingine ambaye anaogana na kuuza reja reja. Kwa hiyo kanauza kwa jumla ile machungwa. Kuna mzigo ambao alikuwa anampelekea Rashidi, mzigo ambao anauza kwa sasa wafanya biashara wengine wa reja reja. Kweli mambo akawa anajipa, mambo yanaenda, nikanashukuru Mungu, yani hela hizi milioni 2 milioni 3 kuzikamata kawaida. Nashukuru Mungu, yani kiwanja changu cha kwanza nilinunua hapa Nzega, kidogo ilikuwa mwisho wa mji, nikanunua uwanja. Nikaanza ujenzi, nyumba kali tu nikajenga. Hamidu, vipi blaza, naona sasa hivi mwanangu ile mambo super, nikamwambia mambo yanaendelea. Sasa Hamidu kwa mama yake anaumwa pressure, afu uwezo kwao ulikuwa mdogo. Nikamwambia sasa blaza, nigie michongo, nikamwambia poa, usijali. Kwa hiyo nikafanya process ya kufungua duka. Basi imeendaenda nikana sana kwa watu wenye maduka ya jumla, nikanauliza bwana, pesa ya duka jumla inakuwa vipi? Bwana, connection yake inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, kutaka mzigo namba zao inakuwa hivi. Sasa
Kwa maana yule bibi yeye masharti yake yalikuwa ni hayo tu.
hayo tu, hakutaka mambo mengi. Hayo tu niwe napasua yai tu. Basi imeenda imeenda imeenda, nikafungua duka la jumla. Hamidu pale nikamwambia msa mdogo wangu kaa hapa. Tafuta na watu kidogo wenye elimu ya mahesabu mahesabu, kaa nao, piga nao mishi. Sawa, kwa hiyo kafika pale bwana, mtaka bosi wenu, bosi si mwana, bosi mpaka nije tu kuitwa, sasa muda wanaamini kama napatikana, nazungumza nao.
Kwa hiyo naye ukawa kama mzee bawa la ndege.
Nikakaa mzaba ndege. Na mimi kutoka na masuala ya simu kwa sitaki kutumia kwa sababu kwa bado siamini simu, kwa sababu labda nikitumia simu mambo atakuwa mengi, hata kaja nikifanya kosa usajili si utaonekana, kwa hiyo nitamsababishia mtu hata matatizo, mtu aliyosajili line. Kwa hiyo nikasitaki kumuingiza mtu mwingine kwenye matatizo yangu mimi, nataka niishi na mimi kama mimi. Kweli mali ikaanza kuja, naendelea. Gari yangu ya kwanza kununua ilikuwa inaitwa Spacio. Kigari tu kidogo, sio gari, ni kigari, lakini kwa wakati huo sikuwa na ndoto ya kumiliki gari, nikajua nimemiliki gari ya Spacio. Nimeenda enda nimeenda enda kweli nikaweza kumiliki kenta yangu kuleta mizigo, ni kenta tulikuwa kama mfano wa keli, sema zilikuwa kubwa wake, walikuwa wanaita town house.
Maisha yako yakawa ndo hayo ya kupasua mayai tu kila anaposikia azana.
Maisha yangu yalikuwa ni hayo tu. Muda ukifika na napasua mayai. Nikaona huu utajiri mwepesi tunauweza huu. Basi imeenda imeenda kweli mali kana miliki maduka, bado kana mjengo, magari yanaongezeka. Basi gari langu la kwanza nakumbuka nilifuata mzee Bwana ndege ambaye anataka gari. Kama unataka gari ambayo gari la thamani. Unataka la biashara au la matembezi? Kama nataka gari la matembezi, afu nataka gari za biashara, nataka ziwe ngapi? Kama nataka 5. Matembezi nataka tu 2. Akaona kweli kijana sasa hivi umeendelea. Poa, akanipa connection, akaambia nimpe hela, nikampa hela kama milioni 200 na kitu hivi. Basi ika mwisho imeendaenda akaniletea Costa zilikuwa 5, akaniletea na gari hizi ndogo hizi V8 zile zilikuwa 2, moja ilikuwa nyeusi, moja nyeupe. Ile nyeusi sasa nikamtafutia mtu yani kazi yake ile bwana hivi nataka na shida ya dereva anakuja. Yeye kazi yake
Zilikuwa mpya hizo gari mara milioni 200, alafu V8 bei yake na Costa au gari zilikuwa umenunua kwa mtu au ilikuwaje?
kwa mwenyewe maelezo yake alivyozungumza kwamba zile V8 aliziagiza dukani. Sasa sikujua aliuza kwa thamani gani. Lakini zile Costa zilikuwa tunanunua engine afu unapeleka gereji inasukwa tu bodi. Bodi inasukwa, unafuatilia usajili, inawekwa mazingira ya usajili kila kitu, tunapiga rangi. Yaani kwamba ukiona hivi unasema mpya. Sema kipya ni engine. Ila yale mabati ndio wameungaunga tu mabati ya zamani kama mageti yale wanabonda bonda, ilikuwa ni biashara tu.
Alikuwa kama biashara fulani,
Kwa hiyo gari hazikuwa mpya, ila gari zilikuwa mpya ni zile V8 zile zilikuwa ni mpya.
hazikuwa mpya.
Basi kweli maisha yakaendelea na gari, lakini sasa hata mimi kwa masuala magari sio mpenzi. Yaani sipo kwa masuala magari, bali tunafuata tu hesabu na wakaenda tu hesabu nyumbani, nikajenga nyumba ya pili. Basi maisha yameendelea, maisha yameendelea, mambo yakawa super, nikanashukuru Mungu, mambo yanaendelea. Kazi yangu mimi ni kupasua mayai tu. Kila napofika muda fulani najifanya mwema wema wengi, lakini mali zangu najua mwenyewe, siri zangu ambazo nazipatia.
Basi kuna siku ambayo sitoisahau, ile siku ambayo katika maisha yangu siwezi nikaisahau. Siku hiyo bwana ilikuwa tu ni siku tu kama ya shughuli kwa mzee Bara Ndege, mwanae alikuwa anamuoza na anamuozesha. Na shughuli ilipangwa saa 10. Pangwa shughuli saa 10, na maana kwamba mimi alinipa mwaliko kwamba wakati tayari kwa mtu wake karibu na nina mali, na maana nikafikiria hata nusu na robo ya mali zake. Yaani ningeendelea kwa lile bado ningemkuta na ningempita. Kwa aliko tulikuwa watu wengi tu wenye uwezo, maana kipindi hicho ni mimi ndo naonekana mdogo kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa na miaka 24. Alafu alikuwa anamiliki mali kama hizo.
Sasa hivi na miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 28.
Bado kijana sana.
Bado kijana. Sasa kipindi kile nilikuwa bado, sasa imagine kipindi kile ndo nilikuwa ali, yani bado ni mtu mdogo lakini bado nina mali nyingi. Basi kanafika pale shughuli nini wameandaa. Kabla saa 10 nishapasua yai. Ndo nimeondoka kwenye shughuli. Na maana saa 11, saa 12. Sasa kidogo mimi vile vile nilikuwa natumia, sikufichi, sababu vile vile nilikuwa natumia sana. Kwa hiyo saa pombe zile nyingi, mapombe makali ya thamani, nikajikuta nimetumia vile vitu jumlisha msosi. Kwa hiyo kuna sasa sina sasa fikra za kusema saa 12 inakuja nikapasua yai. Fikra hiyo nikawa sina. Na wakati
Ulikuwa unapasua kila azana ya saa 7 au ya saa 12 au azana yoyote?
azana tatu, yani kwa siku napasua nilipa mayai matatu.
Ah,
Na maana kwa siku napasua saa 7, saa 10 na saa 12.
sawa sawa.
Kwa siku maana napasua yote matatu, nikienda kwenye chungu na yakuta.
Sawa sawa.
Na maana kama ilikuwa hayaishi. Na maana kama ilikuwa sasa ni pesa.
Unapasua alafu anajirudia tena.
Ni kwamba ndo pesa zinavyozunguka ndo kama mfano wake nadhani. Basi saa 12. Sasa 12 imefika ndo tayari ni sherehe ishaisha pale, kila mtu afanya mpango wa kuondoka. Nikamstua mtu ambaye alifika naye ambaye ndo alikuwa dereva. Sasa mimi tayari nishalewa, siwezi kuendesha gari. Basi akaja. Kuja sasa ndo nikamwambia bwana niwaishe, ila saa 12 nataka ndo nishafika nyumbani. Akamwambia saa 12 bosi, basi saa 12, saa 12 saa ngapi asubuhi? Nikamwambia sio asubuhi, kumbe saa ngapi? Nikamwambia saa 12. Kana sasa hivi saa ngapi? Nikamwambia sasa hivi saa 1 naelekea saa 2. Nikaona aya. Tayari? Yaani tayari pale kama pombe kilevi yani kipo, lakini kama kuna vitu tayari nishaviwaza vishaingiliana, hata pombe yenyewe tena ikawa sasa alkoholi inakuwa ndogo toka tayari kuna mishipa ishasimama, nishapagawa, hata kama nimelewa lakini nishapagawa. Nikaona itakuwaje? Na imefikia hatua hii kwamba nishavusha muda. Na sikuwahi kuuliza kama nikivusha muda itakuwaje. Basi nilivyoona nimepitiliza muda ule, nikaenda kwa dereva wangu nikamwambia nipeleke nyumbani. Akanipeleka nyumbani, aliponipeleka nyumbani, nilipofika sasa nyumbani pale, yeye nikamwacha nje, mimi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani sasa, nimefika mpaka katika kile chumba ambacho naekaga kile chungu cha mayai. Lakini nilipofika mlangoni nikahisi kama kuna kitu ndani kinafoka au kinahema. Mimi nikastuka kidogo, nikashangaa humu kuna nini? Ikabidi nichungulie katika kitundu cha kitasa. Lakini sikuona kitu. Ikabidi nizunguke nyuma, nikapambana ukuta wa fence mpaka dirishani. Nilipofika dirishani, huwezi amini nilivyochungulia ndani nilimkuta nyoka mkubwa. Yaani mkubwa kiasi kwamba alijizungusha afu kisha akaweka kichwa chake juu kabisa. Basi mimi nilistuka, nilivyostuka nikaona hapa inakuwa vipi sasa? Ikanibidi sasa nende kwa mjomba Bawa. Nilipofika kwa mjomba Bawa nikamwambia, mjomba, mimi nina shida ya kurudi kule kwa yule bibi. Akaniambia sawa, kuna mazingira gani? Sikumueleza chochote, nikamwambia nina shida naye tu, kuna mambo inabidi nikakamilishe. Akaniambia sawa. Kweli mimi nikamwita dereva, nikamwita dereva tukaondoka. Tulivyoondoka sasa mpaka pale ambapo siku ya kwanza mzee Bawa alisimama dereva wake, akaniambia msubiri, na mimi dereva wangu nikamwambia nisubiri. Akaniambia unaenda wapi? Nisubiri nakuja. Nikabeba mikate na maji kisha nikaanza kwenda. Nimeenda mpaka leo katika daraja, nilivyovuka tu ile daraja nikasikia sauti ile binti akaniambia nilijua tu utakuja. Basi nikatembea naye ananipeleka. Sasa tulipofika, amali ilikuwa kama ada lazima kusindikize. Basi akaambia ulichokifanya sio kizuri kabisa. Sijui kama bibi atakifurahia. Nikamwambia sawa, lakini nitazungumza naye tu. Basi tukafika hadi uwanjani. Nilipofika pale uwanjani kweli na sasa sauti za watu zinaimba, wakati zinaimba nikaniacha pale. Zilipomaliza kuimba yule bibi akatoka nje. Alipotoka nje kuzungumza na mimi akaniambia tu njoo. Nikaenda, nilivyoenda pale akaniambia kaa hapo, nikakaa. Akaniambia ulichokifanya ni kibaya mno. Tena umekosea sana. Alafu ulichokifanya kinaweza kusababisha madhara, kifo kwa upande wako, unaweza ukafa muda wote. Nikamwambia bibi, najua nimekosea, lakini kwa ilikuwa tu ni akili ya pombe na kuna labda nisinywe pombe, lakini ndio imetokea tu, ya Mungu mengi. Akaniambia sije ukasema ya Mungu mengi. Kwa hiyo hapa kimazingira wewe kubali tu, ni siku yote muda wote unaweza ukafariki dunia. Nikamwambia Kwani bibi hamna njia nyingine ya kufanya, hamna kitu cha kufanya chochote kile chochote bado mimi nikapona. Akaambia kama kuna kitu kingine cha kufanya kipo, lakini utalizika nacho. Nikamwambia mimi nitalizika nacho tu, mimi nitakubali, lakini nachotaka mimi niishi. Akanambia sawa, utaendelea kuwa tajiri, utaendelea kuishi. Kama kweli umeamua tufanye, basi tutafanya, maana utajiri kama ni kafara ya damu. Nikamwambia sawa. Hakuniambia chochote, akaniambia basi wewe rudi nyumbani. Ukirudi nyumbani ikifika muda basi pasua nini? Pasua yai. Nikaambia sawa. Lakini nimetoka pale, nilipotoka pale akanigea unga. Ule unga alionigea akaniambia unga utaenda ukifika fungua iko chumba afu tia unga. Ukitia unga, ukiingia na unga kiumbe kicho humo ndani hakito kuzuru. Wewe kipe unga. Nikamwambia sawa. Basi nikafika mpaka nyumbani. Kufika nyumbani sasa kama nilivyoambiwa na unga wangu, lakini naogopa na chatu kweli lizi kanimeza humo ndani. Nikafungua mlango. Nilipofungua mlango, cha kwanza kutangulia nikatanguliza mkono wenye unga. Nilipotanguliza mkono wenye unga, nikaanza sasa kuangalia kinyemela, kuangalia. Nilipoangalia macho kwa macho na kile kiumbe, nikastuka kidogo. Na maana ni mkubwa. Basi ule unga nilichofanya nikauweka chini. Nilipoweka chini yule akaniangalia tu, mimi nikatoka. Nilipotoka nikaenda ukumbini. Nimekaa ukumbini nafikiria tu yani kitatokea kitu gani. Basi nimekaa kaa mpaka muda ambao kuna mida kama saa 7, muda ambao kupasua yai, nikaenda nikaangalia kwenye kile chumba sioni kitu. Nikafungua kile chumba, nilipofungua kile chumba uweza mimi nikakuta vile viungo viko vile vile na nyoka hayupo, kile chungu kipo vile vile na mayai yapo vile vile.
Na nyoka alipo.
Mimi nikaona afadhali kwamba stari utajiri najua utakuwa unaendelea. Basi nilichokifanya mimi nikaendelea kupasua yai, lakini kwa wakati huo nilikuwa kwa wakati ule sina mawasiliano na sina mtu yoyote ambaye nawasiliana naye, lakini kwamba nilikuwa na uwezo wa kutoka Tabora nikafika Dar es Salaam sababu nina pesa, nafika Dar es Salaam, na nikifika Dar es Salaam yaani kwamba sifiki mitaa nyumbani, huwa tu juu juu kwa washikaji tu wengine, na bado maisha yao yalikuwa bado mabaya, lakini kwamba wakiniona na waungia, unawapa pesa, basi nawafariji hivyo. Lakini nikaniambia bwana, mimi sasa hivi nimepata kazi jeshini, nipo naongopea sasa mimi mwanajeshi, wao kanaamini kutoka nikifika na hela nini, sehemu za starehe tunaenda, maana ni mtu wa starehe sana. Basi sasa ndo maana nazidi kupasua, siku nikatoka nikaenda Dar. Kwenda Dar sasa kabisa sasa nishakuwa na pesa, hakuna tena kuniuliza umetoa wapi, na hakuna tena kujifanya kama ananijua sana. Kwa hiyo nikaamua mimi nile nini, nivae nini nini.
Haukufika nyumbani kwa bibi yule ambaye ulimwacha au mama nani?
Sikufika nyumbani kwa bibi na sikutaka story, na wakati huo nilikuwa naambiwa bwana, lakini mama alikuwa Mtwara, kijiji kimoja kile kinaitwa Mkonjoano. Basi nimefika sasa katika story sasa, baada ya kufika nikaambiwa sikufika nyumbani kwa sababu kwanza ile aibu ya mambo niliyofanya, afu nilitoka muda mrefu na sikutaka tena habari za story na sikufika hata ile mitaa yenyewe.
Kwanza kwa nini haukufika nyumbani?
Kwa hiyo kanaishia tu sehemu ambayo kwa labda marafiki zangu wengine ambao wengine nilisoma nao, wengine hivyo nilikuta tu maisha mtaani, lakini sikutaka kubase na marafiki ambao nilikuwa nafanya nao zile mishemishe, nikanakataa. Kwa hiyo nikanafika sehemu ambazo najua marafiki wa aina fulani, lakini habari zikawa zinasambaa, bwana fulani amekuja yuko hivi sasa hivi ana hela, fulani yuko hivi sasa hivi doni. Basi sio nikapata taarifa nilipofika na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Amiri, akaniambia bwana, unajua mama yako kafariki. Ah, mamangu kafariki. Nikamuuliza lini? Akaniambia mama yako kafariki sasa hivi na kama siku ya 5 au siku ya 6. Amefariki vipi? Kama ghafla tu binivu kaanguka, kuanguka bwana amefariki kutoka mapovu, watu washazika sasa hivi. Roho iliniuma, nikaona mamangu nafariki, na kuja kupata taarifa ashazikwa. Yaani bado nafsi
Kwa kipindi, sorry kidogo, kwa kipindi ambacho ulikuwa unasafiri labda unaenda Dar, unaenda na sehemu zingine, ulikuwa unasafiri na hayo mayai yako ambayo unatakiwa yapasuke kwa kila baada ya azana, maana azana hazipishani sana.
ndio
Saa 7, saa 10, saa 12. Ulikuwa unasafiri nayo au ulikuwa unafanyaje?
nicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya, maana nilikuwa nikibeba, maana nilikuwa sana natoa natia katika mfuko, natia katika begi yangu. Hamna mtu anahisi kitu. Kwa maana nikipanga hoteli na kutoka Dar es Salaam ni mwenyeji, najua niende vipande gani ambavyo itakuwa sasa hivi hakuna msongamano na nafanikiwa. Kwa maana sasa nikaja kupata taarifa kwamba mamangu amefariki. Sasa nikajiuliza swali, mamangu kafariki, amefariki fariki vipi? Bado kana mawazo kichwani, kabla ndio kufa kupo, lakini ikaniuma kama nimepoteza mzazi, lakini sikujua nini sababu ya mamangu kufariki. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikarudi mpaka Tabora, bado na mawazo, nafikiria mamangu kafariki. Nikaenda nikamwambia mjomba baba, bwana mjomba baba, mimi mamangu amefariki. Mamako amefariki. Akaniuliza swali mjomba baba, akaniambia mimi kwanza, ananiambia mimi katika utajiri wangu nina miaka zaidi ya 30 ni utajiri wake. Na hata siku moja sijawahi kukosea Sharti ambalo niliambiwa na yule bibi. Wewe kuna siku ambayo labda ushakosea masharti? Nikamwambia ipo siku ambayo nishakosea sharti, ndio siku ambayo nilikufuata nikamwambia nataka niende kwa yule bibi. Akamuuliza fika ikawaje? Nikamwambia bwana mimi nimekosea masharti. Yeye akaniambia inabidi niuawe, lakini nikamwambia bwana hamna njia mbadala ya kufanya madi mambo yawe sawa. Akamwambia njia mbadala ulikubali? Nikamwambia ndio, njia mbadala nilikubali. Akasema basi haina shaka, haina shida. Ila moja kwa moja mazamu yako wewe kafariki unayempenda kuliko zaidi ya waliokuzaa ambao ni mama yako, si damu moja. Ina maana kwamba haikuwa rahisi kufariki babako, kwa sababu baba unaweza kusingiziwa tu akasema babako sio damu yako. Lakini mama lazima, kwa sababu ni damu yako akuzaa, hawezi akasingiziwa mtoto. Kwa kweli nilikuwa na taharuki, nilikuwa na hasira, nilikuwa yani kuna moyo uliniingia kinyongo, yani niko na kweli ni sababu ya pesa nimempoteza mama, yani kwa kweli nilijuta, niliumiza nafsi na kanuni ambayo tayari ashazikwa, yani mengi niliumia kwa sababu siku zote kwenye msiba na nimekuja kusikia msiba yani ashazikwa na maana ananiambia mjomba bao, yani kama bado sasa na kinyongo. Kwa hiyo kutoka na zile hasira nika kama nimesusa masuala ya utajiri, nika hatari tu yani na hasira kwa kweli, na jina nilikuwa nalo kwa Tabora, nilikuwa najulikana. Basi nilichokifanya pale kwa wakati ule nikarudi mpaka nyumbani. Kurudi nyumbani sasa ndio mida ya saa 12 muda kupasua yai. Muda kupasua yai mimi nikasijapasua yai. Na yani nikasita kabisa kupasua yai na sikuingia kwenye kichumba chenye yai. Nilichokifanya nikafunga mlango, nimefunga mlango nikatoka kwenye nyumba nikaenda kwa nyumba yangu nyingine. Basi siku imeisha. Siku ya pili saa 7 sijapasua. Siku ya tatu sijapasua. Lakini siku inazidi kwenda nikaiseni miradi kama ikawa bado inayumba. Siku naambiwa bwana kimepotea kiasi fulani, siku naambiwa bwana kimepotea kiasi fulani. Kila siku nikaambiwa kinapotea kiasi cha pesa, kila siku naambiwa kiasi cha pesa. Kweli hata nikikaa nikipiga hesabu mali zangu jinsi zinavyoenda nikaona zinazidi kupungua. Siku baada ya siku nazidi kufilisika. Nikaona isha kwa tatizo. Na nikajua moja kwa moja kwa siku nitakuja kufilisika, nitakosa hata senti kufanya nauli, au nitakosa hata kuwa na mbele wala nyuma. Nika bado nikarudi kule kule nilipotoka. Kwa hiyo
Kwa hicho kinyongo kilikuingia mara baada ya kumpoteza mamako kwa uzembe wako.
hiyo ni baada ya kumpoteza mama, na nikaamilishwa kwamba itakuwa moja kwa moja kutoka nimekosea, damu yake atoka imetolewa yeye. Kwa hiyo kile kitu mimi kaniuma kwamba eti yani kisa tu yai sijapasua ndo afariki mamangu. Afeni kikweli kiliniumiza roho na nikaacha kabisa masharti yake yenyewe, swala la kumtembelea nikasiendi. Kwa hiyo nikawa busy na mambo yangu, miradi ikawa inafilisika, lakini bado sijali, bado pesa zilikuwepo. Lakini siku baada ya siku kundi la pesa likawa linapotea, ni hela kubwa sana ikawa inapotea. Kwa hiyo mimi cha kufanya nikaona sasa hivi ipo siku nitakuja kufilisika, nitakuwa sina hata 100, nitaanza kuomba watu 100, na kile nitachofanya sitofanikiwa. Mimi nilichokifanya nikawa bwana, kiasi cha pesa nilichokuwa nacho nikawa bwana nitoke tu yaani niepuke ile fedheha kwamba alikuwa tajiri yule, sasa maliza uchawi akawa vile sasa hivi somo na wewe hai, au anaweza kameguka hata chizi hata utajiri yule. Kwa hiyo nikasasa sitaki sasa ile aibu inikute kwa wakati ule kwa watu wanaonijua. Bora aibu inikutie mbele kwa watu ambao hawajui nini nilichokifanya. Basi mimi nikatoka kwenye ile jiji bila hata kuaga, bila kumwaga yoyote. Mali kama zilivyo nikawaachia, nikajua moja kwa moja hazitafika popote, zitafilisika tu. Mimi nikaondoka. Nilipoondoka break ya kwanza Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam pale kwa aibu na kinyongo, yani hivyo hivyo nikaona kwa tu niende Twangoma. Nikafika mpaka Twangoma, nyumba loko amepanga bibi. Kufika watu Omari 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 Omari. Basi nikamwambia bwana bibi yako amehama, amehamia Kibada. Nikapanda gari mpaka Kibada. Nikauliza location ya yule bibi, nikamwambia anakaa sehemu fulani. Huyo bibi ambaye unamzungumzia wewe, sawa.
Kwa baada ya kufilisika sasa ndo ukaanza kutafuta ndugu zako.
Nikaanza kutafuta ndugu kweli, nikafika hadi kwa bibi. Kufika kwa bibi, bibi akaanza tu kulia. Vipi? Akanielewesha matatizo aliyokutana nayo, alikuwa anaumwa hoi, akaja sio akaambiwa yeye mchawi kwenye nyumba Twangoma, akafukuzwa, akaambiwa bwana mama yako amefariki. Yaani kweli ilikuwa tu ni kipindi cha majonzi, basi majonzi hivyo hivyo. Sawa, lakini bibi mimi naondoka, unaenda mimi naenda Mtwara. Alipozikwa mama nikaangalia kaburi la mama. Mali tu nipate tabaraka zilizokuwa ndio, ingawa mambo mengi nimefanya, lakini nikaangalia kaburi lake, akaniambia sawa, nakutakia kila la heri. Mimi nikatoka mpaka Mtwara. Nilipofika Mtwara watu nilipofika, baada ya mama kufariki ndo anajifanya kaja sasa hivi hivi na hivi, kwa hiyo taarifa hukuwa nayo. Yaani maneno mengi akaongeleka, lakini mimi sikujali. Nikafika mpaka upande wa baba kwa babu yangu. Nilipofika kwa upande wa baba nikamwelekeza bwana babu hivi na hivi, yani sikumficha kitu kuhusu nilichokutana nacho nilikotoka. Nikamwelekeza kama nilikotaka mali za majini au mali za uchawi, lakini imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Basi kutokana na upande wa baba na nikamwelekeza mara chanzo mama chanzo cha kufa ni mimi. Yeye hakuweka sana maelezo kutokana na hakuwa mwanae mama, bali alikuwa tu mkwewe. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kunisaidia mimi nilikuwa hai. Akaniambia sawa.
Basi tukaenda kaburini pale, akafanya fanya mila zao, mara akanipaka paka maji pale, nikaongea ongea, akazungumza maneno anazungumza pale, nikakiri kosa, nikapiga goti bila kaburi, nikaomba sana msamaha. Tukatoka pale, tulipotoka akanipeleka sehemu moja inaitwa Mikindani. Kunipeleka Mikindani, kuna fundi mmoja wa kitabu, yani ustazi. Kutoka na aliamini kwamba akasema kutoka umeondoka bila taarifa na kama umesusa na mali zaidi za kichawi, bado labda anaweza kukufuatilia akakufanya chochote, iza akuue, iza hata kutupia mdudu huyo hata chizi. Kwa hiyo lazima kujikinga. Kweli tukaenda kwa yule babu akanisomea sana madua. Kweli nikatoka pale hapo kati siku baada ya siku ni hela nilizokuwa nazo zingine tunaweza kashangaa tu na hela labda mfano kiasi labda cha 200,000, kashangaa tu na kuja kutoa mfukoni imebaki labda 50,000, najua zingine zimeenda wapi. Yaani sasa nafika kipindi sijipi tabu kujiuliza, najua kabisa hela zao wanachukua. Basi maisha pale nikaanza, kulikuwa na pesa ambazo kwa zimebaki baki. Mama alikuwa ameacha mashamba, pia alikuwa na mashamba ya mikorosho ambayo mengine kwa bado mikorosho ambayo inaelekea kufa, mengine kwa bado midogo. Kwa hiyo nikaanza kufufua mashamba yake ya mikorosho. Nikaanza kufufua mashamba pale, kilimo kama kawaida. Miaka inazidi kwenda, miezi inazidi kwenda, muda umeendaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo kama masuala ya kule tena sina mawasiliano nayo, hata pesa ambazo nilikuwa nimetoka nazo kule za majini kani sikuwa nazo, sema nyingi niliziweka kwenye swala la mashamba ambayo niliweka vibarua vya kulima, kupulizia, kupangulia mikorosho.
Kwa maana pesa ambazo ulikuwa unatumia sasa ni hizo za juhudi zako nyingine, sio zile za kitajiri tena, za kichawi zikawa zimepotea.
Ndio za kichawi nyingi sasa zimepotea. Yaani nyingi ambazo zilikuwa nimepitia kwenye machungwa, basi zingine ikawa sasa mambo mengine madogo madogo tu nilikuwa nayafanya. Basi nika hivyo hivyo nachimba miogo, naenda nauza na kaanga vipande vya miogo hapo sokoni hapo kijijini. Pesa nyingine ikanikimu kwa mazingira sabuni, wakati wa mashamba akawa yanaendelea, mama nimempoteza, maisha ya kifahari nilotegemea tena hayapo. Basi nashukuru Mungu, mwaka kwanza ukapita, ambao ni mwaka juzi ukapita, nikavuna korosho, ingawa ndio bei kwa hivyo hivyo, lakini mambo yakawa sawa. Mwaka jana mwezi wa 8 nikajenga nyumba yangu, nikaoa, na nashukuru Mungu na mtoto mmoja yani ndio hapa mwenye miezi kama 2 au 3, mtoto bado mdogo tu.
Ndio hapa.
Msimu wa mwaka jana kuamkia mwaka huu nimevuna korosho zangu, nashukuru Mungu na mambo yanaendelea. Kwa hiyo katika maisha vingi nimepitia, mengi nimeyafanya hadi nikikaa naona kuna mambo huwa sitaki kuyakumbuka, hata kuna mambo kwamba mtu hata akiyafanya na muona bado mshamba au namuona bado kwamba anapotea. Yaani mtu anaweza akaleta zile uhuni, akaleta ule uhuni, akajionea muhuni, lakini mimi nikikumbuka matukio aliyofanya na muona huyu bado, kwa nakuta sitaki mizozo na watu, nampotezea, naona bado, sema maisha atakapompiga teke atajua nini kinachoendelea hapa duniani. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu bwana, mimi nawashauri kwenye masuala ya utafutaji yako mengi, lakini bora tu cha msingi mtu utafute pesa zako kwa njia halali, au utafute maisha yako kwa njia halali, kwa sababu maisha ya kutegemea nguvu ya mtu ipo siku atafika mwisho, kwa sababu unaweza kudhulumu nguvu ya mtu, lakini kwamba mtu unayemdhulumu nguvu yake ikawa kubwa kuliko yako, ukajikuta unapotea. Kwa hiyo kuna masuala ya utafutaji, vijana wenzangu, mambo ya maskani tu, kubweteka maskani hayaruhusiwi, hayo hayafai. Bora utafute michakato yako, ufanye maisha yako. Kwa hiyo mengi tu nimeyafanya, ndio hivyo ndugu zangu, ila kwa majina kamili naitwa Omari Saidi Sultani. Kwa hiyo maisha hayo yapo, mambo hayo yapo kweli, mambo ya imani ya majini, siku kutafuta pesa majini zipo, lakini sema zina madhara. Na kusema sijui wataalamu wapo, ila sema mwisho wa siku ipo siku tu utanasa tu kwamba utafanikiwa milele. Ipo siku tu utakwama. Yaani ipo siku moja tu mambo yatagoma. Ipo siku moja dawa zitafanya kazi na dunia utaiona chungu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Nashukuru Mungu sasa hivi maisha yangu nayafanya. Sitegemei tena nguvu ya mtu.
Pole sana.
Asante.
Na mara nyingi siku zote watu ambao tunafanya nao story wamepitia njia kama zako, wapo wengine wamepitia makubwa zaidi, wengine wamepitia kama wewe, lakini mwisho wake huwa ni mbaya. Yaani pesa za shortcut, pesa za majini, za kichawi, huwa mwisho wake lazima utakuwa mbaya tu. Kwa hiyo wale wote ambao wana mawazo hayo labda au wanafikiria kufanya hivyo, mifano hai ndio hii. Tunajifunza kupitia hawa ambao wao tayari wameshapita hizo njia. Naam, nafikiri kwa wewe ambaye unatutazama ama unanitazama, hatudili tu na stori hizi za kichawi, majini, nini na nini. Zipo stori nyingine kali, zipo stori nyingi sana nzuri sana ambazo huenda bado hatujawahi kuzifanya, lakini wewe unazo ama ushawahi kupitia, ama jirani yako au ndugu yako yoyote ambaye amewahi kupitia, basi unaweza kutuconnect naye ama ukaniconnect naye, alafu na mimi nitaweza Kufanya utaratibu wa kuweza kuwaletea hiyo story hapa. Namba zangu ni 0652 99 26 90, 0652 99 26 90. Napatikana WhatsApp pia hiyo namba. Utanicheki alafu tutazungumza ni aina gani ya story ambayo uko nayo, na mimi nitakuweza kukufuata popote pale ambapo wewe upo, na tutaweza kutoa hiyo elimu kwa watu wote ambao wanafuatilia kipindi chetu na vipindi vyetu vyote ambavyo tunavifanya. Asante sana.